Au Jijo, what's popping on? Bana, get you know kwamba kama ulizani kwamba Majizzo pamoja na Diamond kidogo wameamua kunyamaziana siku mbili tatu hizi kwenye usajili wao kati ya Telescope pamoja na Sheikh Mansoor, basi upo wrong. Siku ya jana Majizzo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika waraka fulani hivi na kuposti picha ambayo inamuonyesha mtu ambaye hajaonekana vizuri. But katika comment ambazo watu wamepita pale kwa comment, Musa Kitale ambaye tunafahamu ni moja kati ya wanafamilia wa karibu sana au wa muda mrefu na EFM alienda aka comment akaandika Mwaisa. Hii ikatupa picha kwamba baada ya Madenge Msauzi anayefuatia ni Mwaisa Mtumbadi, na wengi tunafahamu balala Mwaisa Mtumbadi. So tukawa tunaendelea kusema kwamba hey, mbona kama Diamond amekuwa mpole tokea alivyomsaini Maulidi Kitenge pamoja na King Mende, kama kumekuwa kumetulia hivi kwa upande wa Sheikh Mansoor. Sasa kumbe Sheikh Mansoor alikuwa anajua ni swala la muda tu. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, unaweza ukamwita Sheikh Mansoor, ameweza akaposti video yake fulani hivi ambayo inaonyesha mikwara yake na yeye akiendelea kuonyesha umwamba wake wa kwamba anayo mpunga, anao franga, unajua eh? Katika video hiyo inamuonyesha kwamba amepokea simu. Katika simu hiyo basi imeandikwa another one, kwamba chombo kingine ambacho kinategemewa kuingia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. So katika caption ya Diamond Platnumz kwenye video hiyo ameweza kuandika tu Jumatano, na katika video hiyo kusema la ukweli kimepigwa Kiarabu, ila nilichoelewa tu ni Jumatano hapo. So unaweza ukapita pale kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz ukaangalia video hiyo vizuri zaidi, alafu utakuja uniambie kwenye comment. Lakini nikaona sio kesi, hem niangalie wanazengo kwa upande wa Diamond Platnumz wao wanasema nini. So kwenye comment hapa Juma Lokole ame comment zake kiemoji cha kucheka, lakini Mose Iyobo yakaandika zake wewe kama movie la Aladdin hivi, you know what I'm saying. Alafu Mwijaku akapita akasemaje, ila wewe Mwambino unatusumbua sana, eti anta makbula, unajua maana yake kweli wewe da. Kila mtu ameandika ambacho anaweza kuandika, lakini Karima Story yeye ameandika Oscar Oscar Oscar. Sijui utakuwa umenipata vizuri, kumaanisha basi kila mtu anatamani kujua another one ni nani ambaye siku ya Jumatano Sheikh Mansoor naye atamtambulisha. Lakini tukumbuke kwa Majizzo kaacha bado fumbo. Je, ni kweli ni Mwaisa Mtumbadi ndo atakuwa anaingia EFM au ni nini? Dejumbo mtoto wa Kipare hapa Man Media, kazi yake ni moja tu, kukusogezea info ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikusii tu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uendelee kupata madini ambayo yanapatikana humu Man Media. Bila kusahau tumepewa nguvu za kutosha na Obama Computers. Sogea kwenye ukurasa wake wa Instagram, andika Obama Computers, alafu matatizo yako yote atayamaliza. Until next time, bye bye.